Msikilizaji, anayefunga dakika hizi sijui, ngoja tuone. Ni free kick inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu ya Yanga. Ngoja tuone free kick, yupo Faisal Salum Feitoto. Feitoto anauacha, anaacha, anapiga Himid Mao, mtandiko na mpira unakwenda nje. Hatari kweli kweli. Mpira ulipigwa kama risasi vile inatoka kwenye bunduki, tena ile bunduki ya AK47 ile. Himid Mao wewe. Ule msuri wa maana kweli kweli wa Himid Mao alikunjuka ule mpira kama risasi, lakini Djigui Diarra akaenda kuipangusa, kaipaka mafuta, kaenda nje. Kona inapigwa, kona nyingine, anayebabatiza mchezaji Allan Okello. Kona nyingine, Azam anakwenda kupiga kona nyingine, kama sio pungufu vile, lakini wapo 10 uwanjani, kwa maana wale wanaocheza ni 9 na golikipa wa 10. Inapigwa! Usimkatie tamaa mtu kamwe katika maisha. Usimkatie tamaa mtu kamwe katika maisha. Wakati wanafanya mabadiliko Azam FC, anaingia Lameck Lawi. Inawezekana alikuwa anajiuliza Florent Ibenge ni kitu gani ambacho anatafuta, lakini huyo huyo Lameck Lawi timu yake ikiwa pungufu, inawezekana pia ukawa umekata tamaa kwamba vipi Azam sasa jahazi limezama, mbona wapo pungufu? Lakini aliyekupa katika maisha amekupa tu. Wanakwenda kufunga bao uongozi 2-1 na mfungaji ni Lameck Lawi. Lameck Lawi dakika 85 anawarudisha wananchi kati 2-1. Kuna watu walishawakatia tamaa Azam FC, lakini kwenye maisha kamwe usimkatie tamaa mtu yoyote. Kama kaandikiwa kaandikiwa tu. Lameck Lawi anakwenda kurudisha mambo nyuma sasa. Yanga wanaanza upya kabisa ili kuweza kusawazisha badala ya kutafuta bao la ushindi. Ameshaanza ule mpira unakwenda ule unatolewa nje, anakwenda kurusha Kibwana Shomari. Kibwana Shomari bado anatafuta nafasi, jaribu kupenyeza ule mpira tena kwa mara nyingine, jaribu kuweka ule mpira mrefu sasa. Haya, anakwenda kupiga ule mpira. Hatari namna gani, wanalalamika Yanga kwamba kuna mtu kashika kwenye box, lakini anakwenda Jafet Kitambala. Jafet Kitambala, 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 Kitambala anakwenda kuweka ule mpira, lakini cheza kwa uzuri kabisa kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto anakwenda kuanza haraka haraka. Max Nzengeli wanapushi dakika 4 kabla ya mtanange kumalizika. Allan Okello Starboy mtafuta Kibwana Shomari, lakini ule mpira unakwenda kucheza Irijiada. Azam FC wanakwenda kutoa nje. Allan Okello Starboy anakwenda kurusha. Ameanza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto. Haya, inawekwa kwa nafasi. Mpira unakwenda nje kona. Ni mechi kali kweli kweli. Hii mechi moja kati ya mechi ambazo zimetoa testi ya nusu fainali ni hii hapa. Prince Mpumelelo Dube alikwenda kumchungulia Zuberi Foba, lakini beki akaingilia kati pale akupeleka mpira nje. Kibwana Shomari anaweka kwanza kule, anaweka ule mpira unagonga kichwa na kwenda nje. Kona. Wananchi wanapushi kweli kweli kurudisha bao. Wananchi wanaanza kona haraka haraka, Pacome Zouzoua. Penyeza ule mpira tena unarudishwa kwa Pacome Zouzoua, anaweka kwenye box kule ndani kule mpira namna gani bado. Cheza kwa maridadi kabisa Himid Mao Ninja kwenda kuondosha ile mpira kwenye eneo la hatari. Kibwana Shomari, mpira wa kurushwa, Starboy Allan Okello. Allan Okello anaweka kwenye box, weka ile mpira. Hii sasa sifa. Hii sasa sifa. 2-2. Wananchi wanaweka mambo sawa. 2-2. Mpira ulitoka kwa Starboy, kama anapiga kama hataki hivi. Kwambia hii mechi kweli kweli, mechi dume. Mechi yenye hadhi ya fainali. Starboy alipiga ule mpira akautuma, ukaenda kuwekwa moja kwa moja, kichwa cha umaridadi kweli kweli kikazama kwenye kamba.
Nani atafurahi zaidi mwishoni? Hii ni mechi dume kwelikweli, mechi ya wanaume. Mpaka sasa hajajulikana nani anawafuata Simba fainali. Kila mmoja anamtaka, kila mmoja anataka kwenda kuwafuata Simba. Hapa hakuna kukimbiana. Haya, wanakwenda kucheza sasa. Faisal Salum anawaka mkono, dondosha ule mpira kwenye nafasi, namna gani wanacheza wananchi Young Africans. Hakuna mnyonge katika mechi hii. Haya, wanakwenda kucheza sasa haraka haraka. Yebonyeza ule mpira kwa uzuri kabisa kule. Faisal Salum anarudisha nyuma, back pass. Anakwenda kucheza kwa uzuri kabisa na Lameck Lawi. Lameck Lawi ananyanyua majaro ndefu sasa kwenye eneo la pembezoni mwa uwanja. Inaonekana timu zote zimeshakubali sasa, twende dakika 30. Anajaribu kupenyeza ule mpira sasa kwa uzuri kabisa kule. Shadrack Boka anakwenda na sindikizo ule mpira unakwenda kutolewa nje.